Kwa jina naitwa Grace Justice Rugaibula, ni mtoto wa Alice Haule na Justice Rugaibula, na nyumbani hapa nyuma ni nyumbani kwetu. Situation iliyotokea leo ni watu wasiojulikana walikuja bila, hawakugonga, wakapasua geti na walivunja geti na kuingia na kisha kuwasumbua watu walioko humo ndani na kuchukua mali thamani na vingine wakavitupa nje na kuviacha. Hawakuwaeleza kwa nini wanatoa hivyo vitu, bali mmoja wao alionyesha tu simu ambao waka initiate kwamba ni barua ipo kwenye simu ya wao wanaruhusiwa kutoka. Baada ya hapo wapangaji wetu wakatupigia sisi simu na kusema wanaibiwa na kuvamiwa, na majirani pia wako wametupigia. Situation wakati inatokea tulikuwa tuko polisi, tukaweza kuambia polisi na kisha tukakimbia kuja hapa na kujaribu kuwasaidia ili mambo yasiwe mengi. Situation ambayo inatokea hapo ni kwamba kulikuwa kuna mgogoro wa nyumba kati ya baba yangu na mfanyabiashara. Walikopeshana mnamo mwaka 2011 milioni 150, alafu wakaendelea kuwa na kesi. 2011 wakapelekana Kisutu, wakaseto, baba kama amemlipa hela kiasi fulani, kesi ikaendelea. 2012 walivunja tena kwa hii hii, wakaiba kila kitu, nilikuwa na miaka 11, wakaiba kila kitu na kuumiza waliokuwepo, wakaondoka. Tukapeleka kesi kwa Oysterbay, lakini pia Oysterbay polisi wakatuambia tuweke caveat kwenye nyumba. Baada ya kuweka caveat kwenye nyumba ndio kuja kugundua kwamba huyu baba sio tu kwamba walivyokuwa wamekopeshana alichukua hiyo hati, alipata hati, bali alibadilisha hati na kuweka majina yake yeye, akisema, akiclaim kwamba baba na mama wamemuuzia hiyo nyumba, lakini alifanya forge. Kwa kuendelea baba wakawa wanaendelea na kesi na baba, wakamalizana, settlement ikaisha. Baada ya babangu kufariki tarehe 25 mwezi wa 9 2022, wakaja tena mwaka huu mwanzoni akiclaim nyumba ni ya kwake na kwamba tutoke. Hivyo tukafungua kesi pale mahakama ya ardhi Kivukoni kwamba kuambia tunaomba hati, kwa sababu sisi tunajua hamna kitu kinachotokea, hati anayotuonesha ni feki na ni batili. Tukafungua kesi mahakamani Temeke na kufungua kesi ya jinai Oysterbay polisi kwamba kuonesha amegusha kwa kuweka fingerprints feki. Lakini mpaka tunavyoongea kesi iko pale mahakamani na iko polisi. Yeye akaamua kutuzunguka bila sisi kujua, akaenda hapo kwa mkuu wa wilaya, kwa anavyosema yeye kwamba akaenda kwa mkuu wa wilaya akapata barua ya kuweza kututoa sisi nyumbani. Hakutupa notice, hakumpa mjumbe notice, hakumpa mtendaji kata, hakumpa serikali za mtaa, hakutoa hata polisi ambapo tulikuwepo chochote. Akaja hapa na kuvunja na kutoa vitu. Na kama kweli ni haki yako na nyumba ni yako, kwa nini usiendelee na kesi mahakamani ili tuweze kupata msururu mzima? Kama nyumba ni yako, basi utatolewa vizuri na mahakama baada ya kesi kuisha, kusema kweli nyumba si yenu, naombeni mtoke, mengine aendelee. Lakini amekuja akatumia njia zake mwenyewe illegally na kuumiza watu. Amemburuza mama, ameniburuza mimi, nimepigwa, wamewaibia watu hela nyingi sana wapangaji. Hivyo imetuacha katika hali ngumu sana. Hapana, baba hakuacha chochote kwenye mirathi. Baba alifariki ghafla, hakuacha chochote kwenye mirathi, labda kuandika, kusay chochote, hapana. However, tulikuwa tuna hizo documents za kuonesha settlement, kwa hiyo ndo tukaweza kuweka moja na moja na moja, hii ni mbili, kwamba oh, kumbe ile issue, kwa sababu walijaribu 2012 kana kusema kujaribu kuvunja, oh, kumbe ile situation ilienda hivi, kumbe walikuwa washalipana, washamaliza, yani washasettle. Kwa hiyo tukajua ni kila kitu iko sawa kwa upande huo. Na huyu baba kumjua, tulikuja kumjua tulipovamia mara ya kwanza 2012, na mama na bibi wakaenda ile kujaribu kuongea na huyu baba alipokuwa na set kwamba oh, nyumbani yake, kujaribu kwenda kujua ni shida iko wapi, kwa sababu nahisi ni vitu ambavyo unaweza, sio lazima kupelekana mahakamani, unaweza kusuluhishwa. Aya, wakati baba yuko hai, mama na baba nani, mama na bibi wakaenda. Huyu baba alikataa kata kata, akasema nyumba ni yake, akatoa matusi ya nguoni na akasema yeye anakunywa chai na wakubwa wa nchi hii, kwa hivyo hatuwezi, hawezi, hatumbabaishi chochote. Na hata hivi sasa hivi kesi inavyoendelea, ukiwa katika kesi ya mahakama ya ardhi lazima mpelekwe msuluhisho kwanza, alafu ndo kesi ianze kusikilizwa. Kwenye suluhisho hajai kuja, hata mahakamani kila kesi hajawahi kuja. However, tulivyokuwa tumekaa kwenye suluhisho, alituma mwanasheria wake akamwambia labda wanilipe mimi bilioni 3 ndo niwaachie hiyo nyumba. Hiyo nyumba ni yangu. Tungeomba kama tunaomba hii kesi iende imalizike. Tunajua amegusha. Sisi tunajiamini kabisa hiyo hati ni feki.
Kina hata hizi situation zote ambazo zinaendelea inaonekana, kwa sababu kama kweli wewe ni mwenye haki, kama kweli hii nyumba ni yako, usingefikia to this point, unatoa watu hadharani, unaiba na kuvunja kwa mara ya pili baada ya miaka 13, usingefikia huko. Hivyo tunaomba tupate ulinzi, sio tu nyumbani, lakini ulinzi wetu wenyewe, maana kutishiwa maisha, tunatishiwa maisha pia. Ulinzi wa sisi wenyewe, ulinzi wa nyumba na ulinzi wa hii kesi isiende kwa njia yote, ni njia zozote hizi za mtaani za kupitia huku kupitia huku, kama alivyoweza kupitia sasa hivi na aliweza kupitia miaka 12 iliyopita. Tuende na haki, kesi imalizike kwa haki, hivyo tutajua nani ni mwenye nyumba.